Walipoutesti haukupeleka maji, ikabidi waanze kurudia 2018, 2019 mpaka 2020 ndio wakajaribu kuzalisha wakulima, lakini 2021 bado mvua inaendelea, mfereji ukakatika. Kwa hiyo changamoto kubwa huu mradi tuseme tu kwamba ni mwaka mmoja ambao wamezalisha wakulima. Leo ni miaka karibia 4 umebomoka huu mradi.
Ili tatizo la mfereji hilo kukatika na mradi kutokuanza kuchoka kufanya kazi umeanza lini? Kwa maana ya kwamba jitihada ni nzuri za serikali, tunashukuru, lakini sasa tunataka tujue kwamba huu mradi umechoka kufanya kazi kuanzia lini?
Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa halmashauri au wewe na timu yako kwa ujumla, mlichukulia kipaumbele wazibe pale. Huwa kuna kuchukua hatua za mwanzo, muda wa kati na muda mrefu. Sasa namna ya kulishughulikia hili tatizo kwa muda mfupi. Sasa sisi kama kamati ya siasa ya wilaya tunakuombeni kwamba kwenye kulishughulikia jambo hili kwa muda mfupi, angalieni pale kwenye kile kipande mkikiziba, ili hawa wananchi hawa wanufaike kwa msimu huu wa 23/24. Mengine haya ambayo kaja kiongozi wetu kwa ajili ya mradi huu mkubwa ambao sisi tumepitia taarifa yenu, basi utaendelea, lakini tayari wakulima wetu kwa maana ya dhamira ya serikali njema kuwaletea mradi huu waanze kunufaika katika kipindi hiki badala ya kusubiria muda ule mrefu. Sisi kama kamati ya siasa kwa ujumla tuliona kwamba tujielekeze kuja kukagua mradi huu ambao una manufaa makubwa sana katika ukanda huu. Rais wetu amekusudia kwamba miradi hii ya umwagiliaji mpaka na waleta watumishi maalum sasa kwa ajili ya shughuli hiyo, ni kwamba sasa kibadilike kilimo kutoka kuwa kilimo cha kutegemea mvua, sasa kiwe kilimo cha kipindi chote, masika na kiangazi.
Sisi tuliambiwa kwamba kuna shida ya kwenda kuziba eneo, tukatenga milioni 30 tukidhani zinatosha. Walipokuja wataalamu wanatuambia ni kama tumecheza mziki tu kwenye kutenga ile hela. Sasa tuko tunaonyesha kwa macho hivi hapa mpaka hapa milioni 30 haitoshi, lakini maelezo ambayo tumepewa kwamba kumbe inatakiwa eneo kubwa lishughulikiwe mpaka kuja kufika kwenye hilo eneo. Sisi ukisikia umwagiliaji tunamaanisha kwamba mwaka mzima tulime. Sasa kumbe huku kuna tumeanza hii skimu yetu tunakuwa nafanya kazi masika tu, kiangazi haifanyi. Kwa hiyo kupitia kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe Tume ya Umwagiliaji wakati wanafanya ile design yao ya skimu wafikirie pia uwezekano mkubwa wa kuchimba bwawa kubwa ambalo litavuna maji ambayo tutayatumia mwaka mzima, na hiyo sasa ndio itakuwa skimu yenye tija.
Maelekezo mlioyatoa mimi kama mkuu wa wilaya kwa ajili ya kusimamia nimeyapokea. Nitaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba huu mradi unafanya kazi wakati wote, pamoja na kwamba sasa umesimama, wananchi wanaendelea kulima kama walivyokuwa wamezoea huko awali. Kumbuke kama mwenyekiti wa halmashauri alivyosema kwamba design ya mradi ilikuwa ni kwa sababu ya kusaidia umwagiliaji kipindi cha mvua ili maji yawepo yaweze kutosheleza kwenye majaruba yetu ili mpunga usiweze au mazao yasiweze kukauka.